Suala la kuwa na watoto wa Yesu ni suala ambalo linategemea historia wala si sehemu ya dini. Ni kwamba tumetoa ushahidi wa aya ya Qur'ani, ushahidi wa aya ya Qur'ani ambayo inapatikana katika sura ya Ar-Ra'd, sura ya 13 ya Qur'ani. Tueleweshane jamanini, Qur'ani inaposema swala tena la kwanza kujadili ukweli wa hiyo habari, mimi sidhani, sijui kama linatoka wapi. Kama Qur'ani imeshaeleza kwamba jambo fulani lilikuwa hivi, sasa mtu bado anahoji ukweli wa jambo hilo. Hii kidogo mimi nashindwa kuelewa, kwa sababu katika surati Ra'd aya ya 39 Allah anasema walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya wama kana lirasulin an ya'ti biayatin illa biidhnillah likulli ajalin kitabu. Aya ya Qur'ani. Na bila shaka tuliwatuma mitume kabla yako na tukawapa wake na watoto, na haiyumkiniki mtume kuleta ishara isipokuwa kwa idhini ya Allah. Kila muda unayo hukumu iliyoandikwa. Sasa hoja iko wapi hapa juu ya kwamba na watoto wa Nabii Isa ni kina nani? Sasa hata nikikutajia Musa na Sefu na Shabani ndio itakuwa kweli? Kinachotakiwa ni kwamba kama habari ya Nabii Isa kuoa, Qur'ani inatuambia hivyo, mitume wa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walioa wakapewa kizazi.
Au kama Isa si mtume tuambiwe,
Kama sio mtume utuambie kwamba yeye hawezi kuoa kwa sababu si mtume. Lakini Isa ameoa, Yahaya ameoa, lakini uulizi mtoto wa Yahaya ni nani? Nabii Yusufu ameoa, utuulizi mtoto wa Nabii Yusufu ni nani? Nabii Musa ameoa, huulizi mtoto wa Nabii Musa ni nani? Lakini unauliza habari ya Isa tu. Na Qur'ani haikuja kuwa kitabu cha nasabu. Kwa hiyo watoto wa Nabii Isa, watoto wa Mtume sasa hawakutajwa kwenye Qur'ani kama watoto, lakini wametajwa watoto wale ambao wenyewe walikuwa manabii. Kwa hiyo wametajwa kama sehemu ya ushahidi wa unabii wao, au kama walifanya visa vilivyoleta historia fulani katika dini, kama vile mtoto wa Nabii Nuhu ambaye aligoma kwenda kupanda merikebu na baba yake akaangamia, alitajwa kwa ajili ya mfano wa waasi, watu walioasi. Lakini na kutajwa kwa jina, ametajwa tu mtoto wa Nuhu, lakini unajua alikuwa nani, alikuwa na jina gani.
na kutajwa kwa jina pia.
Kwa hiyo watoto wa Nabii Isa walikuwepo kwa sababu Qur'ani inasema.